Praise the Lord. Now, tuombe. Twaliinua jina lako Mungu na Bwana, Mwokozi wa maisha yetu, tukiomba Bwana ili utusikie katika neno hili la leo, mioyoni mwetu sauti inayonena, ili neno lako Bwana litufaidi sisi watu wako. Hebu Bwana jitukuze, hebu Bwana jiinue, hebu Bwana ubarikiwe. Hebu Bwana katika jina la Yesu Kristo nena na mioyo yetu, tupinduke, tufanywe wapya, tufanyie transformation mpya. Ewe Bwana wa baraka, tuomba basi tukiamini katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Amen. Ningependa kurejelea mambo ambayo tumekuwa tukiyagusia mwezi ambao umekuwa umepita katika ibada ya kwanza. Wenzangu, kama mjuavyo, tumekuwa tukisemezana kuhusu amri ya msamaha. Praise the Lord. Amri ya nini? Ya msamaha na umuhimu wake. Jina lingine nzuri ni implications za forgiveness. Kumbukeni tulisoma kitabu cha Mathayo kifungu cha 18 kuanzia mstari wa 15 mpaka 22. Yesu Kristo mwenyewe aliwaelezea wanafunzi wake hatua wanavyofaa kuchukua ili kufanyisha msamaha. Akawaelezea, enda ukamuone mliyekosana, kama atakataa utamuita mwingine ashuhudie, na bado akikataa himizo lao, na kama atakataa kushawishiwa na hao, basi mpeleke kwa kanisa, na huko bado akikataa kushawishika katika jambo hili la kutubu na jambo hili la kuomba msamaha, jambo hili la kusameheana, basi muondoe na mtupe nje, na awe kwenu kama mmoja wa mataifa. Kisha akaongezea na kusema, kama ndugu yako aliyekukosea atatubu, inampasa umsamehe. Na hata kama atatubu 7 mara 7 mara 70, itakupasa pia umsamehe mara hiyo yote. That is very hard. Ndio tukasemezana, mbona jambo hili limesisitizwa sana kwa wanafunzi wa Yesu Kristo? Eti lazima mtapata uwiano, eti lazima mpatane, eti lazima msikizane, eti ni lazima mtubu kila mtu kwa yule mwingine na kusameheana makosa yenu nyinyi kwa nyinyi. Eti lazima mtumie, muende hatua hizi zote ili bainike bayana kuwa labda mtu amekataa kufanya toba ama amekataa kusameheana. Mbona? Ndio tukasemezana kuna sababu kadha wa kadha. Praise the Lord. Sababu moja ambayo tulisema ni muhimu, sababu hiyo eti kuwa jehanamu ni pahali pataenda wale wasiosamehe na wale ambao hawajasamehewa. Na eti kuwa sio mapenzi ya Mungu ili yeyote awaye yote afikie kuingia jehanamu. Surprisingly, my friends, in the book of Matthew chapter 25 verses 41, the Bible says hell, jehanamu imetengenezewa shetani na mapepo. Shetani ametengenezewa pahali pake pazuri panaitwa jehanamu. Kwa hivyo sio mapenzi ya Mungu anybody among us awe wa kuingia hapo jehanamu, maana pametengewa mtu mwingine, pametengewa mapepo ambayo ni bovu. Mara kwa mara watoto wakishikwa, vijana au wasichana, sisi tujaribu tuwezavyo ili wasipelekwe jela, maana kule jela kuna watu sugu kuwashinda, na huenda kuwa kule wakiingia watapata shida zaidi ya vile wanavyofikiria ama kutazamia. Nawaambia basi kule jela ya jehanamu ni ya shetani ambaye ndio mwizi sugu kuwashinda wote na mapepo, na sio pahali pa kupeleka wapole kama mimi na wewe. Ndio maana imetupasa, ndugu zanguni, kuchukua kila njia iwezekanavyo ili sisi kama Wakristo tusameheane. Praise the Lord. Najua ni jambo ngumu kwako, usidanganyike, pia ni jambo ngumu kwangu. Lakini mbio iliyo hapa ni ili tusiingie jehanamu. Sio mapenzi ya Mungu yeyote awaye yote kati yetu awe wa kupotea. Praise the Lord. Pia tukaongelea kuhusu kufanya malipizo.
Malipizo ni muhimu na ni funzo ambalo ni bora ili Wakristo tusiumizane katika kufanya msamaha. Wakristo tusiporane katika kuomba msamaha. Kwa hivyo tukasema kama ulichukua fulana yangu na umetubu, nirejeshee fulana kama hiyo. Fanya tu jambo ili upate katika kukusamehea. Sijapata loss, in English the word is loss. Sijapata hasara. Maana kufanya malipizo ni njia ya kubainisha eti kuwa wewe kweli umetubu dhambi zako. Asifiwe Yesu Kristo. Na sio lazima ufanye malipizo kama tunavyosoma katika Biblia, lakini ni muhimu wewe na uliyemkosea mpatane katika jambo hilo ambalo katikati yenu limeingia ama limeharibika ama limepotoka, ili mkipatana upate kwa njia moja mwenzako ameridhika katika moyo wake zaidi ya kukusamehea. She or he has not suffered loss. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna jambo la pili ambalo tutalisoma leo ambalo ilimlazimu Yesu Kristo awafunze wanafunzi wake kupendana. Sio kupendana tu, kusameheana dhambi zao wao kwa wao. That is what we will study today. Why is it so important? Mbona ilikuwa jambo la muhimu ili watu waweze kusameheana? Mbona ni jambo la muhimu sana watu waweze kufanya toba kwa urahisi? Nilipatwa na stress on Thursday. Kuna mtu nimekuwa tukipitana anakataa kunisalimika. Anakataa kusalimika. Nikimsalimia hasalimiki. Hivyo nikatatizika sana, nikasema ebu aulizwe nini mbaya na mimi na yeye kati yetu. Ndio nikaambiwa mambo 1 2 3 4 5. Nilipoambiwa haya mambo nikashangaa, maana hayo kwangu mimi siyakumbuki na sikuyafanya. Na katika moyo wangu nikasema hiyo sitawahi kukuomba msamaha, maana sijafanya kosa. Lakini nikajikumbusha, my friend, umekuwa ukifunza kuhusu jehanamu, pahali pabaya ambapo haufai kuenda. Nikasema ebu tu nikamuone, bora tu ili upate hana jambo la kusema kunihusu mimi. Kwa hivyo nikajaribu kumpigia simu, hachukui. Nikajaribu siku moja kumsimamisha, akakataa kusimama. Akasema tu nitamwandikia SMS na ni hivyo. Maana sasa ni lazima kama neno ambalo naongea ni la kweli, nichukue hatua nimuokoe yeye kutoka jehanamu ama nijiokoe mimi kutoka jehanamu, kama kweli neno hili tunaliamini. Kwa hivyo kuna sababu ingine, wacha kuwa ni jehanamu tu. Na sababu hili la pili ni hivi, eti kuwa wanafunzi wa Yesu waliamini kuwa kurejea kwa ufalme wa Mungu kumewadia. In fact, waliamini kuwa ufalme huo utakuja wakati wao wenyewe. They believed wakati huo wao, wacha huu wetu, wakati huo wao ndio wakati wa urejesho wa ufalme wa Daudi. Na kwa hivyo kama pangekuwa na jambo lolote ambalo lingekutatiza ili usiingie katika huo ufalme, ilikuwa lazima ama ni vizuri liondolewe, iwe ni msamaha ama iwe ni toba. Na tunaona kuwa Yesu Kristo na wanafunzi wake walikuwa na tofauti nyingi, hasa kuhusu kukuja kwa ufalme wa Mungu, maana waliamini utakuwa wakati huo. If you are with me in the book of Matthew, na sitasoma chapter 16 verses 21, tunamwona Petro ambaye alikuwa na Yesu Kristo. Awali alikuwa amesema eti kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndiye Masihi ambaye ametumwa na Mungu. Lakini chapter 16 verses 21, the Bible says, tangu wakati huo Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Jerusalem na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, ili auawe na siku ya tatu kufufuka. Kama mjuavyo, the Bible says Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Wakati huo waliamini huyu Yesu ambaye wako naye ataleta ufalme wa mbinguni.
Na watauona kwa macho yao. Kwa hivyo, kama pangekuwa na sisitizo la kufanya toba, ama pangekuwa na himizo la kufanya msamaha, ni kuwa Yesu huyu analeta ufalme wa Baba nyakati hizi zetu. Ukiangalia later, Matthew chapter 20, verses 20 and 21, kuna mama ya wana wawili waitwao wana wa Zebedayo, Andrew and John. The Bible says, huyo mama ya wana wa Zebedayo akamwendea Yesu pamoja na wanawe, na akamsujudia na akamwomba neno. Hebu sikiza, akamwambia, Yesu akamuuliza, "Wataka nini?" Mama akamwambia, "Agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako." Maana hata naye aliamini ufalme wa Yesu utathibitikia wakati wao. Praise the Lord. Yohana Mbatizaji, the book of Luke chapter 7, hata naye pia alikuwa na mshangao. Kitabu cha Luka kifungu cha 7, verses 18 and 19. Baada ya kufunza mafunzo mengi na kufanya ishara nyingi, the Bible says, wanafunzi wa Yohana walipomletea habari hii yote, Yohana aliwaita wawili na akawatuma kwa Yesu Kristo, akiuliza, "Wewe ndiwe yule ajaye, ama tumtazamie mwingine aje?" Nao walipofika kwa Yesu, wakasema, "Yohana Mbatizaji ametutuma kwako, akisema, wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazame mwingine?" Unaona, katika mafikira ya Yohana, aliposhikwa na Herode, aliamini kuwa Yesu akiuleta ufalme wa mbingu, atachukuana na watu kadha wa kadha, waende mpaka kwa Herode, wakavunje gereza ili atolewe huko, na wote waingie katika ufalme wa mbinguni. This is very amazing. Praise the Lord. Hata zaidi ya hayo ni makutano. If you are with me, the book of John chapter 6, verses 14 and 15. Yesu Kristo alifanya muujiza mkubwa. Na katika muujiza huu, Yesu Kristo akawalisha wanaume 5,000. Na ni wanaume tu walihesabiwa, maana wanawake walikuwa zaidi, na watoto na vijana walikuwa zaidi. Na walipokula wote, the Bible says in verse 14, basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, wakasemezana, "Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni." Hivyo verse 15, kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga na wao, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Wayahudi walitazamia sana ataingia Yesu Kristo na kuufanya ufalme wake siku na nyakati zao. Ndivyo hivyo basi pia akiingia katika Jerusalem, the Bible says walitwaa matawi ya mitende na wakatoka nje kumlaki Yesu, wakipiga makelele wakisema, "Hosana! Yesu ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, yeye ndiye mfalme wa Israeli." And imagine when he's coming into Jerusalem. Hata naye Pilato alimuuliza swali, akamuuliza, "Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?" That was the mindset ya watu ambao waliona miujiza ya Yesu Kristo. Ndio maana tulisoma kitabu cha Luka kifungu cha 22. The Bible says, na wale watu waliokuwa wakamshika Yesu Kristo walimfanyia dhihaka na wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, "Tabiri, ni nani aliyekupiga?" Wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Hata kulipokucha, walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, "Kama wewe ndiwe Kristo, ama jina lingine Masihi, tuambie." Akawaambia, "Nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Tena nikiwauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa, praise the Lord, Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi."
Wakasemezana wote, "Basi wewe ndiye mwana wa Mungu?" Akawaambia, "Ninyi mwasema kwamba mimi ndiye." 21, wakasema, "Basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake." Even beyond this, brothers and sisters, tazama Yesu Kristo alipokuwa akila ule mlo wa Pasaka na wanafunzi wake. The Bible says kwingine walikuwa wamehuzunika alipowaambia kuwa hana budi ya kufa, na akawaambia, "Msihuzunike." Tazama pia walipoenda Gethsemane, Simon Peter alikuwa na upanga. Maana alikuwa ready for war in case Christ now announces his kingdom. Praise the Lord. Na tazama basi, aliposhikwa, wale wengine wote walitawanyika, maana azimio lao halikutimia. Anyway, Yesu alikufa na akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka wakamuona na akafanya ishara zake. Na alipofanya ishara zake, akapaa mbinguni, akawawachia Roho Mtakatifu na akawaamrisha waende wakahubiri. Baada ya kuyaona haya, ni lazima wanafunzi wa Yesu Kristo iliwapasa watengeneze theology yao iwe tofauti. Maana ingawa walingoja waone akija na malaika wa mbinguni na waufanye ufalme wa mbingu wakati huo wao, alipokufa, akafufuka na akapaa mbinguni, ikawapasa watengeneze their theology iwe tofauti ili iweze kuaccommodate the new developments. Ndio maana, finally read with me 1 Corinthians chapter 15. Paulo ndio alitengeneza theology ya kuja kwa Yesu Kristo, na alikuwa mmoja kati ya wale ambao walitazamia kuwa Yesu Kristo atawadia siku zao. 1 Corinthians chapter 15. Angalia, the Bible says this: "Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika." Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu. Then listen, nasi tutabadilika. Ingawa when we read these verses today, tunaamini kuwa zimeandikiwa sisi, lakini pia Paulo aliamini kuwa yeye wakati wake pamoja na wanafunzi wa Yesu Kristo, ingawa amepaa mbinguni, atashuka kutoka mbinguni na kuufanya ufalme wake. My friends, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mambo haya basi yanatuonyesha mbona kwa Yesu Kristo jambo hili la msamaha lilikuwa muhimu. Na sio kwa Yesu pekee, kwa wanafunzi wake. Maana wanafunzi ndio wametuandikia taarifa ya Injili ya Matthew, Mark, Luke, John. It was very important that believers forgive one another. Because jehanamu iko, sio mapenzi ya Mungu yeyote aingie jehanamu, lakini zaidi ya hayo, Yesu anakuja kwa haraka. Na waliamini ataingia katika wakati wake. Mistari hii ni muhimu siku hii ya leo kwa sababu hii. Kwa sababu Wakristo wengi, kama mjuavyo, kanisa zetu, boma zetu na jamii, kule kazini kwetu na kwingine kote ambako kuna Wakristo, kuna mapigano sio haba. Kuna visasi sio haba. Kuna migawanyiko hata kwa makanisa. Kuna mivurugano hata kwa kanisa. Wakristo wanabishana hata katika kanisa. Boma nzima imejaa Wakristo, lakini wote wametengana katika jina la Yesu Kristo. Huyu ameenda kule, huyu ameingia kule, na yule ameingia kule kwake. Na wote wanaabudu madhehebu tofauti tofauti, na wote wanajiita Wakristo. And I have the reason why.
Sababu ya kwanza ni kuwa vile Kristo amekawia kuja, number one, hofu ya moto wa jehanamu umepungua. Hofu ya moto wa jehanamu umepungua. Zaidi ya hayo, number two, ile urgency ya kuja kwa Yesu hata kwao imepungua. That is why we can afford to fight. That is why we can afford not to forgive one another. That is why we can afford to gossip about each other. Tungeambiwa anaingia kesho, I tell you, my friends, we would really be reconciled. Kuna ndugu moja, I think habari mmesikia, ambaye alihisi mwili wake iko na ugonjwa. Akajihisi kuwa ni mgonjwa na akaenda kwa daktari akasema, "Tafadhali hebu nitibiwe, niangaliwe, what is my problem? Hebu nichunguzwe shida yangu ni nini?" Na alipopigwa picha na vitu vingine, kwa bahati mbaya ripoti yake na ya mtu mwingine zikapindukana. Kwa hivyo alipoenda kuona daktari akamwambia, "Jambo ambalo uko nalo ni mbaya sana, uko na kansa na imeenea katika mwili. Ndugu, jiandae kufa. Tumekupatia mwezi mmoja." Na katika habari hiyo, naambiwa huyo ndugu alipoambiwa ana mwezi mmoja pekee, ati mwezi mmoja, akasema, "Sasa maana nimepatiwa timeline yangu, now I will restore myself to the people who matter." Akaenda kwa kanisa, akaomba na pastor, akarudi kwa Bwana. Sema amen. Haleluya. Akatoa sadaka zake na akatoa fungu ambazo zimechelewa katika benki, akaangalia pesa zake ambazo zimesalia, akasema, "Hiyo nitatolea Mungu." Haya, kwa kanisa amekamilika. Akaenda kwa ndugu na marafiki ambao walikuwa wamekosana, wamekuwa wanabishana, wakaketi chini, akawaita marafiki na ndugu, wakaongea, wakasemezana, hata mpaka akawawekea chakula wakala na wakafurahia, maana akasema, "Sasa ndugu yetu tumepatana na yeye, makosa tumeacha, shida tumeacha, mivurugano tumesameheana." Sema amen. Kwa watoto wake, kwa bibi yake, kwa watu wa kazi, pesa aliiba akarudisha. Sasa amejiandaa kufa. Ikisalia juma moja katika kanisa akiwa Morning Glory peke yake, maana anaenda mbinguni. Akiomba, akapigiwa simu na daktari, akaambiwa, "Kuja kwa haraka, kuna ripoti unafaa kupata." Ndugu akaenda hospitali kwa sababu ya ile ripoti. Akaketi chini akaambia daktari, "Nashukuru vile uliniandaa eti niko na mwezi mzima wa kujitayarisha kufa. Nimefanya mambo haya yote na mbele ya Mungu mimi sina lawama. I am ready to die." Daktari akamwambia, "Ningependa kuomba msamaha, maana ripoti yako na ya mtu mwingine zilipitana. Hauna kansa, uko na pneumonia." Akapewa dawa, akadungwa sindano, baada ya mwezi akapona. Sasa shida yake kubwa ikakuwa hivi, wale ambao nilivurugana nao, maana sasa niko na miaka mingi mbele yangu, kama ni majaliwa, how will I stay with them? Tutakosana tena? Na nitafanya nini? And you know, my friends, that is a very important lesson. We should live our days as if it is the last. Do you know why? Where we were in Luke 22. Ingawa labda Yesu amekawia kufika, ingawa labda Yesu Kristo amekawia kufika, na moto wa jehanamu waonekana uko mbali sana, lakini Luke 22, the Bible says this, verse 69. Yesu asema hivi, "Lakini tangu sasa," sio siku zijazo, lakini tangu sasa, Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Acha nirudie. Lakini tangu sasa Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. My friends, hata kama amekawia kufika, ameketi katika mkono wa kuume. Na katika mkono wa kuume wa Mwenyezi Baba, hapo ndipo ana nafasi njema ya kutusikia tunapoomba na kutuombea kwa Baba kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya maombi yetu na maono yetu. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, palipo wawili au watatu ambao wamekutanika kwa jina langu, chochote watakachoomba, ama kama vile tulisema, ama wakatae kuomba, sababu bado kuna status yako ya mbinguni. Mbingu imesikia, nimepitisha. My friends, huyo Yesu ambaye ameketi mkono wa kuume kwa Baba ni yule Yesu aliinua na akaponya. Huyu ni yule Yesu alifukuza mapepo. Huyu ni yule Yesu alitoa watu kutoka wafu. Ndio labda hajarudi, lakini I tell you, he is still in a place of power. Na hali hii tunaishi katika maisha yetu, katika njia moja au nyingine, ya kukosa kupatana, ya kukosa kuwiana, ya kukosa kupendana, hali hii ya kukosa kufanya toba sisi kwa sisi na kusameheana, inatuzuia kwa mambo mengi ambaye Yesu Kristo aliyeketi mkononi wa kuume wa Mwenyezi Mungu natufanya tuzuiwe na tusiione. Na nawasihi leo in the name of Jesus, hii migawanyiko tulionayo labda ndio imekuzuia usione baraka. Hizo vita uko nazo, hiyo kisasi uko nayo, hayo mabishano mko nayo, ndio labda imefanya uzuiliwe katika baraka zako. Kama nilivyowaambia, atafanyaje Yesu Kristo kwa watu wawili ambao anawapenda, ambao wanavurugana? Atasikia yupi? Atapenda yupi? Let me request you in the name of Jesus, in your lifestyle with the people, do your best ili kwa njia yako, kwa upande wako wewe mwenyewe, in as much as it depends on you, uwe na amani na kila mtu. Tell your neighbor, kuwa na amani na kila mtu. Haleluya! Usiogope kufanya toba kwa yule uliyemkosea, na usisikie vigumu kufanya msamaha kwa yule ambaye amekukosea, kwa sababu Yesu angali ameketi mkononi wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Na hapo ndipo baraka hutoka, hapo ndipo uzima hutoka, hapo ndipo wema wa Bwana hutoka. Na kuomba tusiwe na haraka ya kufanya dhambi na kuwakosea watu, maana ya tamaa, na kusahau kuwa Yesu angali ameketi mkononi wa kuume. By the way, wenda kuwa Mungu mwaminifu amekuweka hapo makusudi. And where you are right now is specifically where God wants you to be. Kwa sababu hujaridhika, unajiingiza katika makosa na maovu, ukiwakosea watu na ukiwafanyia mabaya. In Jesus' name, tell your neighbor, Jesus is seated at the right hand of God. Hallelujah. Na hapo bado ungali katika baraka zake. He is still going to come. But until then, the kingdom of God is here with us today. Huyu ambaye ameketi huko alifukuza mapepo, kama nimewaambia, aliwafurusha mapepo, akamshinda shetani nguvu, tukasamehewa dhambi zetu, tukapata uzima wa milele. The Bible says the kingdom of God is of righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. We have those things in Christ Jesus. Praise the Lord. And even now our names are written in the book of life. Kwa hivyo yule mzee ambaye nimewaambia alipoambia pastor habari aliyoipata katika hospitali, pastor akamwambia, basi funzo lako ni hili: live every day as if it is your last. Nitawachia hilo neno basi. Live every day as if it is your last. Tell your neighbor, live every day as if it is your last. Because if it is your last day, hauna wakati wa kukorofishana na watu.
If it is your last day, huna wakati wa kuzuia toba. If it is your last day, huna wakati ya kutusamehea. Na Bwana aturehemu. Praise the Lord. Let us pray together. Uinuliwe Mungu wa ajabu, kwa sababu neno lako leo la uzima limetufikia. Na sababu kubwa, Mungu, umekuwa ukituonya kuhusu jambo hili la msamaha, ukituhimiza tusameheane sisi kwa sisi, ukituhimiza zaidi ya hayo, Mungu, tuwe na toba, tukifanya toba sisi kwa sisi. Ni kwa sababu, Bwana, zaidi ya kuwa hautaki tuingie jehanamu, lakini vivyo hivyo haungependa tupitukwe na mema yaliyomo kati ya kuwa na Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, ameketi mkononi wa kuume wako. Naomba Bwana, watu wako wasipitukwe na baraka zako. Hebu Bwana, hebu tupatie ujasiri na hekima, tutupilie mbali mivurugano hii ambayo hutusumbua. Tuishi kama siku ya leo ndio siku yetu ya mwisho, maana kama ni hivyo, haitakuwa ngumu kusamehea na kufanya toba. Naomba Bwana, watu wako waridhike na neno hili, wahimizwe na neno hili kwa upande wao, maana we cannot control everybody. Kwa upande wao wawe na amani, ili wale wengine ambao wanavurugana na wao, iwe wao ndio wako mbali na upendo wako na rehema zako na uwepo wako. Inuliwa na tukuzwa Mungu wa ajabu, sababu ya neno hili. Kwa haya yote tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. So let's rise up together and share the word of the grace. Tusimame wote. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. May God bless you. Kujeni praise team mtuongoze na Mungu awabariki sana.